Umefanikiwa kutembelea banda la Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania. Umeonaje kwa jinsi inavyoshiriki mkutano huu wa uwekezaji wa kimataifa?
Kusema kweli nimependa na ndio mara kwanza nakuja kushiriki kwa nini kama hii. Nimeshukuru zaidi na pengine nimeona baadhi ya vingine vitu ambao huwa vinaweza vikatusaidia sisi Burundi ili na sisi tuendeleshe madini kwetu kupitia kwa ndugu yangu waziri hapa. Na hususan nimeona hata Geological Survey hii hapa, nimeona kweli kuna lazima tushirikiane nao, kuna wameshasonga mbele kidogo, wameshasonga mbele ukilingana na sisi wamesonga mbele zaidi. Itabidi sasa itabidi kwa tufanye ushirikiano mkubwa juu wao data yao imeshasonga mbele zaidi, na ni watu unaona mko mnashughulika, lazima niite tume langu lisaidizane na nyie ili tutizame jinsi tunaweza tukaendesha hizi nchi zetu mbili kwa kusaidia nini madini asonge mbele zaidi zaidi. Hizi nini scan hizi scan za hii air lazima hizi nitazifanyia kazi kuzipitia, nitizame huenda tunaweza tukasaidizana na hapa ili tuimarishe nchi zetu mbili kuhusu madini ambayo tuko nayo, lazima asaidie nchi zetu, na nyinyi kabisa umeshafika mbele zaidi, na lazima kama nchi jirani na gisi tumeoneshwa mfumo mzuri wa rais wa nchi ya Tanzania na wa Burundi, gisi wametembeleana, ili tutizame gisi tunaweza tuka develop our country. Na sisi mawaziri lazima tufanyie kazi, na hususan wizara wangu lazima ufanye kazi, uje utizame gisi nyinyi mmesonga mbele na sisi tuige, na kesho itabidi labda na sisi tukiwa tuko na baadhi tumesonga mbele zaidi yenu, mtakuja tuige sote tufanye, tuelimishane kwa kazi hii.
Ruhusu waonyeshaji wasiozidi 72 kwa sababu eneo ni dogo, na wako wengine kutoka nje ya nchi ambao wanakuja kuangalia. Tunitamani sana vitu vilivyoko ndani tuwaonyeshe wageni wanaokuja kujua Tanzania kuna fursa gani ambazo wanaweza kuzitumia. Tunafurahi kwamba maandalizi yanaenda vizuri, na leo siku nzima ya leo mpaka usiku ni siku ya maonyesho. Kwa hiyo watakuja watu mbalimbali kwa ajili ya kuja kuangalia. Tumepata bahati vile vile wageni wengine wameanza kufika, wengine wamefika usiku wamepumzika, lakini tumepata bahati ya kupata waziri wa madini kutoka Burundi, amekuwa pamoja nasi, na waziri wa madini kutoka Komoro amekuwa pamoja nasi. Hawa ni ndugu zetu, majirani zetu, nao wamekuja kuona tunafanyaje hili jambo. Kwa hiyo kama mnavyoona, maonyesho haya ni kwa ajili ya kutangaza fursa tulizonazo ndani, lakini kuvutia uwekezaji, watu waje wawekeze, na Watanzania wetu pia nao wapate fursa ya kukutana na wawekezaji kutoka nje, wao kwa wao, kutengeneza network ya kibiashara, na mwisho wa siku biashara ifanyike. Tunachotaka ni watu tuhame kwenye kujiona hapa ndani, tuwaze kimataifa zaidi. Kwenye teknolojia ya uchimbaji madini Tanzania tumesogea sana. Kama mnavyofahamu, uchenjuaji wa madini tumehama kutoka kwenye zebaki kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi tunachenjua dhahabu kwa kutumia vat leaching technology, CIP technology, CIL technology, na dhahabu badala ya kuwa unachoma kwa mkaa, tuna erosion plants nyingi nchi nzima zaidi ya 300 ambazo zinafanya kazi ya kuchoma madini. Lakini teknolojia ya uchimbaji salama vile vile tunataka tuhame kutoka kwenye uchimbaji wa watu kutumia magogo kwa ajili ya kuimarisha kuta za mashimo, tuhame twende kwenye teknolojia mbadala. Vitu hivi tunaenda navyo taratibu, na kwa sababu vinahitaji fedha nyingi, wachimbaji wetu nao wanaendelea kujifunza kwa haraka. Tija ni kubwa sana. Tija ni kubwa. Ukitaka kuipima ukubwa wa tija, uangalie kwanza kwenye maduhuli. Maduhuli yameongezeka sana. Tumetoka kwenye bilioni 168 mpaka bilioni 585. Tumetoka kwenye GDP contribution kutoka 3.8 mpaka quarter iliyopita 7.9% ya GDP. Tumeongeza mapato ya kikodi kama vile income tax, kulipa kodi za pay as you earn na kadhalika, maduhuli mengi sana. Na ndio maana mtaona kwenye mkutano huu tarehe 23 tutakuwa na maonyesho ya kutoa tuzo kwa watu waliofanya vizuri kwenye sekta ya madini ili tuwatambue na kuwatia moyo na wengine waweze kufanya. Nafurahi kwamba huku tulikofika tunachohitaji ni kutengeneza sustainability. Kiswahili chake sijui nisemeje, uendelevu wa mambo haya. Vinginevyo tunaweza tukazubaa tukarudi nyuma tulikotoka. Tunafurahi kwamba tuna masoko ya kuuza madini.
Watanzania na wachimbaji wameyachangamkia, lakini vile vile wanunuzi wakubwa kutoka nchi mbalimbali, kutoka nchi za Kiarabu, kutoka Ulaya, kutoka Uhindini, wote wanakuja hapa kwa ajili ya kununua madini na fursa hiyo imetengenezwa. Muhimu tupambane, tuondoe urasimu kwenye sekta ya madini, na jambo linalokimbiza wawekezaji kote duniani ni rushwa. Tunapambana na rushwa kwa nguvu zetu zote, kila mtu aliyekuja na dola yake irudi na faida juu yake.